Mashallah, jazakallah khair Sheikhana, tumepata faida kubwa, tunaendelea kupata faida, Mungu akuweke. Swali lingine Shekhe, hili kidogo ni swali ambalo kwa sasa hivi lina reigns, yani liko juu, kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Na hili Shekhe wanasema kwa sababu unajua kwa wenzetu wa upande wa pili unaposikia tarehe 25 Desemba, siku ya kuzaliwa kwa Yesu au kwa Isa, kwamba hakuna kazi, na kwa inakuwa ni hakuna kazi nchi nzima tarehe 25 mfano, au ile siku ya kufa kwake mwezi wa 4 kunakuwa hakuna kazi. Sasa kwenye Uislamu sisi unaona sasa hivi Zanzibar wamejaribu swala la mwaka mpya wa Kiislamu wameweka nayo itakuwa hakuna kazi Zanzibar. Alhamdulillah imeanza kwamba ikiingia mwaka mpya wa Kiislamu, siku ya mwaka mpya wa Kiislamu basi hakuna kazi. Sasa hii swala la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, wako wanaopinga wanasema ni bid'a, wako wanasema inafaa. Ni ipi kauli yenu Sheikh?
Alhamdulillah. Hii kitu inachekesha kabisa. Watu kila kitu wanaingiza bid'a bid'a, hawajua bid'a ina msingi, ina qawaid. Sio kila kitu bid'a bid'a bid'a, sio sahihi. Kusherekea mwaka mpya wa Hijria Waislamu sio haramu, wala hawezi kuingia katika haramu wala bid'a. Na mtu anafurahi na mambo ya ada. Ada nini? Sio ibada, ni ada. Lazima watu watofautishe al-adat wal ibadat. Yani Rais wa Zanzibar, Mungu amhifadhi, na rais wetu wa Tanzania na wote viongozi wa Tanzania na Waislamu wote wa Tanzania wote, wakati amesema kila tarehe 1 mwaka mpya ni sikukuu, hajafananisha na Eid al-Fitr na Eid al-Adha kabisa. Eid al-Fitr, Eid al-Adha hajafananisha. Kwa nini? Yani wengine kuambia manake Zanzibar si wana Eid tatu kwa mwaka, Eid al-Fitr, Eid al-Adha na Eid al-Hijra. Na hii bid'a ya kima Mtume. Hapana, ile Eid ni ibada na watu wote wanasherekea Eid al-Fitr, watu wote wanafuturu, wanasali Eid al-Fitri, wanambana mkono wa Eid Mubarak. Sijui umeelewa, ya unahisi katika mji kama Eid. Na Eid al-Adha vile vile watu wanasali takbir, wanachinja, watu wote wanavaa, wanatembeleana watu. Hii ni tu Eid. Lakini hii Eid kusherehekea Eid al-Hijri watu hawafanyi hivi, watu wengine wanaendelea kazi yao, wala sio. Hii ni ada, sio ibada. Ada sio ibada. Kama nchi mara nyingine siku yapata uhuru wanafanya siku amekufa Nyerere wanafanya Nyerere Day, sio? Yani siku ya muungano wanafanya Karume Day.
Karume Day.
Sasa hii hauhusiani dini, hatuwezi kusema ni bid'a wala Eid kama Eid ya Kiislamu. Hii ni ada, ni ada. Ada maana yake nini? Kitu watu wanafanya wao kama kawaida, hauhusiani dini. Yani mtu hafanyi hivi kwa ajili kama ibada, anafanya hivi kama furaha. Mfano, katika familia moja amekubaliana, au nifanye Abdullahi kidogo, natoa mfano mwingine. Kila shule wanafunga, si wanafanya sherehe, wamita wazazi, sio hivi?
Parents Day inaitwa.
Parents Day wanakuja, wasikiza matokeo yao, watoto wao, watoto wanavaa, wanafurahi, labda wanakula chakula. Basi hii bid'a. Kila shule asifanye, na huyu anarudi swali, na wewe kama mzazi usiende shule ile, na mke wako usimtume, ni bid'a. Kwa nini? Hao wanafanya kwa mambo yamehusiana na Watakuwa na hafla yao na nini yao, hata kama hijiria hii ina connection na Waislamu, lakini ni ada, sio ibada.
Ndio.
Ni ada, sio ibada. Nakwambia mtu siku ile mwaka mpya kheri mabruk, au Mungu atujalie mwaka kheri, ni dua hii, sheria hajakataza. Hata watu wengine wanasema hata kusema Jumaa Mubarak haram. Kweli mimi najua watu ulama wa Saudia na mheshimu wanasema ni haifai bid'a, lakini katika ulama wa Saudia wengi wakubwa wanasema inafaa. Mimi Abdullah nakwambia Mungu akujalie Jumatatu hii khair na baraka, sina makataza nakuombea kwa ajili ya hivyo.
Hapana.
Na Jumaa ni idi ya wiki. Sasa kifupi, kusherekea idi mwaka mpya sio haram, yani katika ibada ni masala ada, ni kitu kingine ina faida. Watoto wetu watajua kumbe tarehe Waislamu ni tarehe 1 leo mpya. Wengine wanajua kina Disemba tu mwaka mpya, lakini watajua ni somo katika watoto wetu. Na hapa watu watasoma hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile sherehe wanasoma hijra ya Mtume, bibi ametoka Makka amefika Madina. Sasa mambo hii haihusiani na ibada, ni masala ada na kufurahi ya kawaida, haina shida wala sio haramu. Na mtu anasema haramu bado hajasoma dini wala hajaelewa maksudio neno bid'a, hajaelewa kabisa. Wallahu a'lam.